I've come to listen to IDPs and
Robert Piper akiwaeleza kwa ufupi wawakilishi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa na wadau wengine wa kimataifa kuhusu nia ya ziara yake, anasema nimekuja kuwasikiliza wakimbizi wa ndani na kuelewa hali zao na kujifunza kutoka kwa familia ya Umoja wa Mataifa na wadau wetu kuhusu jinsi tunavyokuungeni mkono katika changamoto hii.
I've come to also learn from the UN family and our partners like NRC on how we are supporting you in this challenge.
Ziara ya Bwana Piper iliyoanza mwishoni mwa wiki iliyopita Jumamosi tarehe 11 hadi juzi tarehe 15 Februari ililenga kuyaelewa masuala yanayoendelea Somalia pamoja na kuhamasisha kuhusu ajenda ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu ukimbizi wa ndani. Somalia ni moja ya nchi 16 wanachama wa Umoja wa Mataifa zilizochaguliwa kufanya majaribio ya ajenda ya hatua kuhusu ukimbizi wa ndani. Alipotembelea Baidoa, jiji kubwa zaidi katika jimbo la kusini magharibi mwa Somalia, Bwana Piper alikutana na maafisa wa serikali akiwemo meya wa Baidoa na kutembelea makazi ya Gorsane 2 na Yarabi kuona jinsi Umoja wa Mataifa na wadau wengine wasio wa kiserikali wanaunga mkono juhudi za serikali kushughulikia mahitaji ya haraka na ya muda mrefu ya jamii zilizofurushwa. Na hapo ndipo alipopata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya wakimbizi hao wa ndani, wakamweleza hali ilivyo, na kwa hakika kwa macho yake akajionea kuwa hali ni mbaya, japokuwa kuna hatua ambazo tayari zimepigwa.
We sat with IDPs themselves and we listened to their stories. We listened to, on the one hand, their gratitude of some of the progress that has been made on their behalf.
Tumekaa na wakimbizi wa ndani na kusikiliza simulizi zao. Tumesikia kuhusu baadhi ya maendeleo. Zaidi ya yote, wengi wao wamesema sasa wanajisikia salama.
Above all, many of them said they now feel safe.
Wale tuliozungumza nao sasa wana hati miliki ya ardhi wanapoishi, ambao ni maendeleo ya kubadilisha maisha.
Those that we spoke to now have a title on the property that they live in, which is a life-changing development.
Ni jambo moja kuwa na nyumba, ni jambo jingine kuhakikisha watu wanapata mahitaji.
But they also reminded us that there's a lot more work to be done. It's one thing to have a house, it's another thing to make sure that people have a living, a livelihood.
Ni jambo moja kuwa na kituo cha afya, lakini kinahitaji kuwa kizuri cha kutosha kukidhi mahitaji ya kila mtu kwa saa 24 siku 7, sio tu wakati wa mchana kwa huduma nyepesi za matibabu.
It's one thing to have a health center, but it's got to be good enough to meet the needs of everyone 24/7, not just in the daytime for light medical care.
Inafedhehesha kutambua ni kiasi gani kuna mengi ya kufanya, lakini tunahitaji kuchukua mafunzo kutoka Somalia na kuyatumia kote ulimwenguni.
So we learnt a lot. It's humbling to realize how much more there is to do. But we need to take the lessons from Somalia and we need to apply them across the globe.
Ajenda ya hatua kuhusu wakimbizi wa ndani ambayo ilitolewa mwezi Juni mwaka 2022 ina malengo makuu matatu ambayo ni kusaidia wakimbizi wa ndani kupata suluhisho la kudumu la uhamaji wao, uzuiaji bora wa kuibuka kwa majanga mapya na kuhakikisha kuwa wale wanaokabiliwa na ufurushwaji wanapata ulinzi na usaidizi unaofaa. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, kwa Somalia, miongo kadhaa ya migogoro na ghasia pamoja na ukame wa mara kwa mara ni vichocheo vikuu vya wakimbizi wa ndani katika nchi hiyo ya pembe ya Afrika ambayo kwa sasa ina wakimbizi wa ndani zaidi ya milioni 3.